Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na testimony ya mchanga. Nilileta mchanga ya side moja ya my father na nimeona makuu. Nilikuwa na shida ya miguu, singetembea, singeenda kwa stairs. Na wakati nilikuja hapa nilikuwa na fura na huku kwa magoti, lakini hiyo yote ikaisha. Testimony ya pili, nyumbani kwetu after my father alikufa, kulikuwa hakuna blessings, hakuna mavuno, ng'ombe, kuku, kila kitu ni kukufa. Kila kitu ilienda vile baba alienda, sikaenda na baba. Lakini after mchanga, saa hii sisi tunalima kahawa, saa hii inafanya hivi. Kahawa shamba ni mzuri mpaka watu wanakuja kuangalia, kila kitu iko sawa, ng'ombe na kuku zinazaa zote. Testimony ya tatu, tangu tukue wakubwa tumekuwa na issue ya shamba. Kuna baba yangu alikuwa amekatalia title deed. Tukienda kuchukua, ni vile walikuwa wameelewana na baba, lete title tufanye kitu fulani. Wakati anaenda kuchukua, anamwambia iko na loan. So aliishi kuchukua loan, kuchukua loan mpaka tukakuwa wakubwa. Mpaka wakati karibu wakufe akachukua loan kubwa, sasa ikakuwa hatungepata shamba. Lakini wakati nilikuwa kutoka kwa hiyo mchanga, saa hii nimeenda nyumbani juzi leave, title iko kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.